Azam FC imethibitisha kumbakisha Feisal Salum Feitoto kwa misimu mingine miwili. Mkataba wa Feisal Salum Feitoto unatarajiwa kutamatika mwaka 2027. Azam FC kupitia katika Instagram akaunti yao wameweza kuposti picha hii ambayo inamuonesha boss wa Azam na bwana Feisal Salum Feitoto wakiwa mezani, Feisal akisaini contract ya kuendelea kusalia katika kikosi cha Azam Football Club mpaka mwaka 2027. Katika hii post ameweza kuandika "The story continues, Zanzibar finest Feisal Salum is here to stay." E bana, hatimaye Feisal Salum hatima yake imeweza kujulikana rasmi. Zilikuwepo stori nyingi sana akihusishwa na kujiunga na klabu mbalimbali hapa Tanzania mpaka nje ya Tanzania, lakini sasa Azam FC wameamua kumbakisha katika kikosi cha Azam Football Club kwa miaka mingine miwili. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Feisal Salum Feitoto anaenda kuwa most expensive player katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Yaani ndo mchezaji pekee ambaye atakuwa analipwa fedha nyingi zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Unaambiwa Feisal atakuwa akilipwa milioni 80 za Kitanzania. Hizo ni taarifa kutoka katika vyanzo vya kuaminika kabisa zikidai kwamba Feisal Salum atakuwa analipwa milioni 80 za Kitanzania kila mwezi. Oa, ni pesa ambayo kiukweli hamna Mtanzania, mchezaji wa Kitanzania, hata mchezaji kwenye ligi ya Tanzania amewahi kupata mshahara mkubwa kiasi hicho. Ni kwa namna gani Azam FC wanamhitaji zaidi Feisal Salum Feitoto kwa mwaka huu? Wameonyesha userious zaidi katika dirisha hili la usajili, wameweza kumsajili most expensive kocha Florent Ibenge kutokea pale katika klabu ya Al Hilal na kuweza kutua katika viunga vya Azam FC. Inaonekana ni kwa namna gani Azam FC kwa mwaka huu wana malengo makubwa ya kuweza kufika pakubwa katika mashindano ya CAF Confederation Cup. E bana, ni upi mtazamo wako juu ya hili? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.